Tatiana, hivi una akili timamu wewe kweli? Yaani haiwezekani umeacha ndani peke yangu alafu nakuja kunje naongea na mara zako, si ndio? Unanifanya mimi mwendawazimu, si ndio? Eh? Mimi sina akili timamu. Yaani haiwezekani umetoka ndani alafu nakuja hapa nje naongea na mara zako. Mimi sio mtoto mdogo lakini. Alafu nikufanyie nini mwanamke lakini? Eh? Nikufanyie nini labda uamini kama mimi nakupenda kweli? Tatiana, unanichanganya ujue. Mimi nakupenda lakini mbona unafanya mambo ambayo mimi sistahili kabisa kufanyiwa? Eh? Sasa nasema hivi. Nataka uniambie ni kitu gani ambacho nakosa kwangu mpaka unakuja kuongea na hawa malaya zako.
Hivi wewe mwanaume umejifikiria au hamnazo kichwani? Yaani umetoka huko ndani kupulu kupulu kuja unanyang'anya simu. Unajua nilikuwa naongea na nani? Au unafikiri kila mtu anayeongea na simu anaongea tu na mwanaume? Eh?
Tatiana, kunapoelekea utakuja kunipa kesi, sawa? Nitakuja kufanya kitu kibaya alafu familia yako nzima inaona mimi mtu mbaya. Kama umeshindwa kuishi na mimi bora urudi kwenu. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo unataka kujua nilikuwa naongea na nani, si ndio?
Sitaki kujua nazungumza na nani kwa sababu nimesikia kila kitu. Sijui umenielewa? Ah, shika simu yako. Shika.
Halo mwanangu. Tatiana.
Mimi ninachotaka kabla hujaondoka hapa nimuone mke wako anatema mate kushoto, anatema mate kulia. Na nimuone anatungua vile viembe pale kwenye ule mwembe pale nje ambavyo havijakomaa, anakula na chumvi. Ndio utaondoka hapa kijijini. La sivyo nitakuitia wazee wakuulize vizuri una tatizo gani wewe. Sisikii hata una mtoto hata wa nje.
Usinitie wazee mama yangu. Sema ni muda ukifika nitaamua ninaloliona linalostahili mama.
Wewe mwanangu una shida sio bure. Nitakuitia wazee wa ukoo wakuchunguze useme ukweli. Mtoto mzuri kama yule mtoto anawaka usiku hata kama hujawasha taa. Lakini mwanangu unasogea, una shida gani? Eti mwanamke unamwambia kabisa usiniguse, usiniguse. Hapana hapana, ananuka. Wewe mwanangu wewe. Wewe. Hapana, kuna kitu wewe sio bure wewe. Una kasoro. Sasa nitaitafuta hiyo kasoro yako. Yaani ukinyanyua mguu wako hapa, unyanyue hapa na mwanamke ameshabeba mimba.
Asante baba, nimesikia kila kitu.
Mama, tutazungumza baadaye. Umeridhika, si ndio? Rasa, katika siku ambayo umeuvua utu wako ni leo, na katika siku ulioniudhi kuliko siku zote ni leo.
Baadaye. Nenda kazini.
Zaidi hapo huondoki kwa sababu kwanza hujaajiriwa. Ni kazi yako mwenyewe binafsi. Sasa nakuitia wazee wa ukoo uwaeleze ukweli sababu ni nini. Nimeshachoka.
Mama, mwanamke kubeba ujauzito si mipango ya Mwenyezi Mungu?
Hapana. Kwa kulala mzungu wa nne. Uniambie ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hiyo sio kweli.
Blandi, nikwambia uje kudeki. Kwa nini kaja bosi wako?
Siku hizi bosi wangu hataki mimi nitoke nje. Hata dukani anaenda yeye. Hata nilipokuja hapa yeye amelala.
Bosi hataki uende sehemu yoyote.
Ndiyo, Konki.
Itakuwa umemkosea. Umefanya kosa gani?
Sijamkosea kitu chochote. Kuna siku nilikuwa nataka niende shule, akanichomea nguo zangu. Hadi leo kanikasirikia.
Alichoma nguo zako?
Ndiyo Konki.
Pole sana dadangu. Kwa hiyo ulikuwa unataka uende shule?
Konki, dunia sasa hivi bila elimu nitaishije?
Kwani alikuwa anataka akupeleke shule au jipeleke wewe?
Nilitaka niende mwenyewe.
Sasa dadangu, hapo ndo unafeli. Wewe pale ni mfanyakazi, unalipa mshahara. Sasa shule ya nini? Blandi, unapaswa kupambana upate kula, usipambanie shule. Kama baba yako angeona umuhimu wa shule, angekupeleka shule. Lakini hajaona umuhimu wa shule, ndio maana akakutelekeza. Unapaswa upambanie kula. Ila hapo bosi wako kakuchomea nguo za shule na madaftari, kakukosea. Nitadili naye.
Hivi kaka una akili? Mama yako anaumwa, uko lazima mnunulie mke wako maji ya kuoga, huku mama dawa pressure hana. Yupi mwenye thamani kati ya mama na mke wako? Sema mama afe, mke wako aoge, si ndio?
Dora, unazungumza nini? Mama naumwa?
Alafu simpendi Sumaia. Ungekuwa mpendi ungemnunulia maji ya kuoga.
Cool down.
Cool down.
Punguza jazba.
Hii JCM haina thamani yoyote. Rudisha dukani ukanunue dawa za mama.
Haya maji yarudishe ndani. Mimi nina pesa, nitaenda kununua dawa za mama.
Ili mke wako apate kuoga maji mazuri ambayo mama tangia azaliwe hajawahi kugusa mwilini mwake. Nasemaje? Rudisha maji dukani. Huyo mke wako anayejifanya malaika sijui mzungu ataoga maji tunaooga sisi. Sisi wenyewe tunaoga lakini hatufi. Fanya haraka urudishe dukani.
Maduka ya siku hizi hakuna muuzaji wa duka anayependa kwamba kitu kitoke dukani halafu kirudishwe.
Yafanye nini humu ndani?
Hebu nielewe mdogo wangu. Naenda kumchukulia dawa mama, rudisha maji ndani.
Yaani unamthamini mke wako, ndio maana hujui kama mama kaumwa au hajaumwa, kafa hajafa, wewe hujali tu.
Basi tutakunywa.
Mke wako akiaona anapita nayo, naomba urudishe dukani. Rudisha dukani sasa hivi. Nyenyua vizuri. Na hizo dawa tena ziwai. Mke. Sijui kaka gani. Mama kakuzaa, kakutoa tumboni miezi 9. Unamthamini mke wako.
Bosi, karibu maji ya kunywa.
Ninyweshe. Huoni kama na kazi?
Konki, kuna kitu nataka nikuombe kama hutojali.
Baby, niombe chochote unachokitaka, kwangu kuwa huru.
Nilikopo naomba usinifikirie vibaya. Nataka nikuache ndani ya wiki 2 au mwezi. Kuna safari ya familia. Tunatakiwa twende kijijini tukamwone mama.
Lazizi, kuniacha na safari ya familia, mbona ni vitu viwili tofauti? Unanichanganya, niweke wazi.
Je, umenikubalia niende?
Wapi?
Kijijini kwetu.
Mkoa gani?
Katavi.
Sasa Katavi ndo mkae mwezi?
Ndio maana nimekuomba usije ukanifikiria vibaya.
Lazizi, na wasiwasi. Huko nakokwenda kuna watu wanaonizidi?
Hakuna mtu wa kukuzidi wewe. Na moyo wangu tayari ushajaa na aliyeujaza ni wewe.
Sawa. Nenda tu.
Asante kwa kunikubalia. Ila na wewe utakapokuwa umebaki hapa, kuwa makini na akina Lissu. Sio nimeondoka ukapata nafasi ya kujiachia.
Nimekuelewa, nitakaa mbali na kina Lissu. Ninachokuomba Ukae hata wiki.
Konki, ni muda mrefu hatujamuona mama, na ukizingatia hii safari ni ya familia na sijaipanga mimi, aliyoipanga ni kakaangu. Nitarudi kwa niaba yako.
Asante, ila nitakumisi.
Unizidi mimi, maana nimekuzoea. Nikuletee zawadi gani?
Sitaki zawadi, ninachokitaka ni wewe tu uwahi kurudi.
Punguza wivu, nitarudi salama bebi wangu.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu.
Maji gani unaleta? Friji haijawashwa au?
Boss, mimi nimesikia maji ya moto.
Nilivyokutuma maji, umesikia nimesema ya moto? Nimekwambia kaniletee maji ya kunywa. Nimenunua friji ya nini kama huwezi kuleta maji ya baridi?
Boss, nisamee.
Nimenunua friji kwa pesa yangu mimi. Nimenunua umeme kwa pesa yangu mimi. Halafu leo hii unaninywisha maji ya moto. Halafu ndugu zako wananiambia mimi nakutesa. Hivi Brandi wewe nifanyeje ili unielewe? Siwezi kushinda nyumbani alafu wewe usinitie kisilani kichwani mwangu. Nyanyuka kaniletee maji tena ya baridi, ikiwezekana ya kuganda.
Boss, nisamee, nimesahau kuwasha friji.
Mwangalie. Hebu toka hapo kaniletee maji ya baridi huko.
Ujue mdogo wangu, kila nikijaribu kufikiria kuhusu mama sipati majibu. Kule.
Sigeuki mimi.
Su, unajua unanitafuta Su. Sumaya Su, nitakupiga Su, nitakuua, utanipa kesi ya mauaji Sumaya. Yaani geukia kule.
Sigeuki.
Su, geuka kule.
Sigeuki.
Kwani nyie watoto mna nini lakini? Kwani una shida gani?
Afadhali mama umekuja. Maana mwanao hataki kulala.
Una shida gani wewe lakini wewe?
Unajua kabisa mwanao sipatani na joto. Namwambia Sumaya sogea kule tuna banana, angalia alivyonisogelea. Hataki.
Kwa hiyo joto hilo kitanda chote hicho hakikutoshi mpaka upigizane kelele na mwenzio. Unafikia kusema mpaka utampiga. Unaona gani wewe kuenea kitanda chote?
Hivi juzi alikuwa anaumwa au alikuwa na kuenjoy?
Kaka, hilo swali gani?
Alafu kuna kitu ambacho mdogo wangu naona kama unajisahaulisha na unakisahau. Mimi ni kaka yako. Sasa katika ukaka huu hivi vile ulivyonipokea na kunifokea kweli ni halali? Alafu unakuta mama anacheka, mama anaongea na wewe, alafu unaniambia mama amezidiwa. Ni kweli?
Na utu uzima wa mama aigize kama anaumwa.
Mtu anacheka, anaongea, mnabadilishana mawazo, mnasemezana, eh? Alafu leo hii unasema kazidiwa. Kazidiwa vipi? Eh? Aliyezidiwa unamjua? Aliyezidiwa unamjua?
Basi ungemuuliza mwenyewe, umezidiwa ama hujazidiwa?
Hili jambo mimi sijalipenda. Laiti mama ningekuta amezidiwa, amelala, ndio ningejua kabisa kwamba anaumwa na pressure. Sasa nimekuta mtu anacheka. Unapomzungumzia mtu magonjwa, mtu unapomzungumzia kwamba sijui fulani anaumwa, ujue unamtabiria magonjwa. Kwa hiyo biashara za kumchafua mamangu kwamba unamtabiria magonjwa ili mimi labda nikae kwenye hasira zako, mimi sijapenda ile mdogo wangu. Labda nikwambie tu ukweli.
Kaka, shukuru Mungu umemkuta mama na afadhali. Laiti ungemkuta kama nilivyomuona mimi, sijui ungesemaje.
Ningekuta kazidiwa.
Yaani ningekuta kazidiwa ndo ningejua kabisa kama huyu anaumwa. Sasa mtu anacheka, anaongea, yupo jikoni, anaangalia TV. Ameumwa saa ngapi? Au kuumwa siku hizi ni mdomoni?
Basi ndio kamuulize mwenyewe, mama ulizidiwa ama hujazidiwa? Na hisi mama mwenyewe atakupatia jibu sahihi.
Hivi nitaanzaje kumuuliza mama wakati mama hajaniambia chochote? Wewe ndio umeniambia chochote. Wewe niambie mama alikuwa anaumwa nini? Kama ni pressure basi ningekuta kazidiwa. Hakuna mtu anayependa kuulizwa matatizo au kutabiriwa magonjwa. Mimi ninakwambia kama mdogo wangu, sijapenda unavyomtabiria mama yangu magonjwa. Full stop.
Kwa hiyo kaka, mpaka nimtabirie mama magonjwa, simpendi mamangu au namchukia?
Nakusikiliza, una shida gani?
Tatiana, unajua katika maisha hakuna binadamu ambaye asiyekosea na hakuna mkamilifu kabisa. Najua kabisa jana nimekukosea sana, na nimekaa chini nimejifikiria, nikajua kabisa sio vizuri nilichokifanya, na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha wako. Please, naomba unisamehe sana. Forgive me. Nilishawahi kukuambia kwamba mimi nina wivu sana. Hivi unadhani kwa maneno ambayo ulikuwa unaongea pale mimi ningeweza kuvumilia? Kwa mfano, hata mtu yoyote yule asingeweza kuvumilia kusema ukweli. Maneno ambayo ulikuwa unaongea yalikuwa yamejificha sana. Hali ya kuwa ulikuwa unaongea na mwanaume na ukiangalia sauti nzuri, nyororo. Tatiana, wewe ni mzuri. Kwa hiyo nipo radhi kufanya chochote kile mradi nikulinde. Samahani kama nilikuwa nimekosea.
Hivi nikuulize kitu kabla ya yote. Ulishindwa kusubiri mimi nikamaliza kuongea na simu, alafu ukaniuliza nilikuwa nazungumza na nani? Mimi wala sina shida. Lakini ungeniacha tu niendelee kuwa kimya. Usihitaji kujua kilichopo.
Ukisema nikae kimya au ukae kimya, hakuna kitu ambacho tunachokijenga. Zidi zidi tunabomoa tu mambo. Tatiana, nielewe basi mwenzio. Usiniwe katika wakati mgumu. Naomba unisamehe.
Kwa hiyo ulivyoharibu ulitarajia utaniomba msamaha tu nitakusamehe, si ndio? Anyway, nimeamua kukaa kimya kwa sababu mama alivyosikia yale mazungumzo yako alikasirika sana. Na ameniambia niachane na wewe. Ndio maana nimekaa kimya. Nafikiri mimi sina la kuzungumza kwa sababu mama mwenyewe ndo ametaka. Na yeye ndo aliyenizaa. Kwa hiyo mimi najiandaa tu kuondoka.
Eh? Uondoke? Uondoke uende wapi Tatiana? Kwa hiyo ina maana upo radhi kumsikiza mama, si ndio?
Nadhani umenisikia. Siwezi kurudia tena.
Lakini Tatiana,
Nafikiri utakuwa umenielewa.
Mapenzi yanafanya vibaya, najuta kuyavamia. Wenda sababu napenda sana, ndio maana nansumbua. Sielewi, sielewi, sielewi. Kila nifanyalo naona chenga. Sielewi, sielewi, sielewi. Kila nifanyalo naona chenga.
Tupo hapa na zaidi ya hapa nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge.
Welcome Kapipi OG.